Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Sasa kama mwanangu mimi nikiwa kama baba, kama aendi mjini sana, jina analo lakini aendi mjini sana. Alafu inaniuma zaidi wale watu ambao wanampambania, wanamsemea, anagombana nao, sijui tatizo nini. Nataka kujua.
Wale viongozi wake wale.
Mtu kama Mwijaku leo yuko naye mbali. Mtu kama Ichibaba yuko naye mbali. Mara nasikia sijui kuna wasanii wengine wakina Angela hawapo. Sijui na nani. Nikajiuliza. Lakini jawabu nilolipata ni moja. Hiyo lazima niwe mkweli, niwe mwazi, siwe mnafiki.
Mzee, siku zote lazima unaweka mambo ukweli kabisa.
Nisiwe mnafiki. Kwa sababu yeye alitumia nguvu nyingi kutaka kuwa sawa sawa na WCB.
Yaani kutaka mashindano.
Bora angesimama peke yake.
Okay.
Akafanya mziki wake, akasimama peke yake, akajitoa mwenyewe, akajipambania mwenyewe. Wale watu kaamua yeye kiubinadamu kabisa, kiroho safi, kama yeye njia alizopita ngumu, kapita njia ngumu za hatari na Mwenyezi Mungu kamsimamia. Lakini nikaona hawa watu waliopita nao hawakuwa na subira kama yeye alivyokuwa nazo subira wakati yuko WCB. Yeye katika wabeba vijana wenzia wasaidie. Nyimbo ukitoa inabidi ikae kule katika YouTube mpaka ulipwe. Ina maana alikuwa anatoa pesa zake mfukoni, anawapa wale. Hakuna mfanyabiashara, hakuna tajiri hata mmoja akafanya biashara ya hasara. Sijui unanielewa? Sijui mnanielewa Tanzania?
Nakupata mzee.
Hii ni sababu. Sasa wale watoto hawana subira. Subira kuvumilia. Mfano kama Zuchu kakaa miaka 4 WCB.
Na alikuwa hajulikani.
Anavumilia, akasema, akamwambia sasa mamake dadangu Bi Hadija kwamba nikikosa hapa WCB mimi basi mziki. Lakini hawakuwa na subira, hata mwaka hawajafika wanataka nyimbo atoe, wawe juu hivi na hivi, inibidi atoe pesa zake mfukoni awalipe wale mpaka zikitoka zile za YouTube, sio leo. Sasa kama mtu kama hiyo, ukigundua jambo kama hilo una mapungufu, si unaenda? Ndio sababu zao kubwa. Mimi najua kabla kupita anavyojua yeye mwenyewe.
Mzee, unajua za ndani zaidi.
Kwa sababu si mimi najua, kwa sababu mimi mwenyewe si mtu wa muziki. Mimi mtu wa sanaa, naelewa hasara za sanaa, najua faida ya sanaa. Unatoka kwanza hivi kazi uwe mvumilivu sana. Umenielewa? Uwe mtu ulokomaa, uwe mtu unajua pesa unaitengeneza mwenyewe, pesa ni thamani yako, ni iko mikononi mwako. Kwa hiyo unapovumilia sana mpaka unafika safari yako. Kama yeye alivumilia, akapambana, akakimbizana, akaitafuta nafasi, alihangaika, akukata tamaa, kavumilia mpaka leo ana maisha.
Juzi H Baba alisema kwamba Kajala ameondoka pale kwa sababu Kajala alipigwa juzi kati hapa na mwanamuziki Harmonize. Sasa sijui ni kweli kwamba Kajala alipigwa ngumi na Harmonize kweli?
Kama kupigwa, unajua kupigwa ni sehemu ya mapenzi. Ndio maana Wakuria kama hujapigwa naenda kushtaki kwao.
Sijapigwa huko.
Sijapigwa. Kwa hiyo kama kampiga, kampiga mahaba. Mimi ninavyojua mimi kwa hekima zangu nilivyofundishwa na wazee, mwanamke anapigwa na kanga. Mwanamke hapigwi makofi. Mwanamke unaweza kumpiga vile vile kibahati mbaya ukamkanda mwenyewe akatulia. Kwa sababu wanawake ni maua yetu sisi. Kwa hiyo kama alimpiga labda alifanya vitu havikwenda na yeye. Kwa hiyo kama umepigana chumbani, nyinyi watu wa umbea mmeupata haya, mimi sijaona, siwezi kulisemea hilo.
Yule mwanadada ambaye alionekana kwenye ile video ya Amelowa, Harmonize alikuwa kama anamwagilia maji hivi. Hii ngoma ya Amelowa. Kuna video vixen ambayo alikuwa anamwagiwa maji kwenye ya. Inasemekana yule dada wa kwenye ile nyimbo ya Amelowa ndo amevunja penzi la Harmonize na Kajala.
Unajua
Binti kachukua nafasi.
unajua mwanaume yoyote akimwona mwanamke beautiful na hawezi kutoka kwanza, hasa kwa age za kina Harmonize. Hilo tulikubali tusifiche. Pengine ndo unajua ndoa inapangwa na Mwenyezi Mungu. Na mapenzi Mwenyezi Mungu ndo anayatengeneza ili muwe ukaribu. Na hili tatizo ndio linagombanisha, linaletaga tatizo kwa waimbaji wengi, mastaa wengi kwa sababu ya mavideo vixen.
Video vixen yao
Ndio wanaletaga matatizo yote.
wanakatika sana mle ndani mle.
Sasa kwa sababu unagusana naye na mwanaume na mwanamke mnakuwa kama mna vibrate kama radi na mvua. Kwa hiyo kama kafanya hivyo, mimi siwezi kukataa wala siwezi kukubali. Ni miemko ya vijana. Ushanifahamu? Pengine wanatengeneza kitu. Kwa sababu mnagusana, mnakumbatiana, au sio bwana? Kama kafanya hivyo, Mimi siwezi kulisemea sana kwa sababu sijaona, lakini ninavyojua kijana yoyote mwenye mihemko age ile, hivi vitu vinawezekana au haviwezekani.
Mzee wangu, kwa hekima zako, unapokuwa unamuona kijana wako muda mwingi anavuta sigara, yeye ni moshi tu mdomoni, unapata picha gani na wapi anaelekea?
Unajua kila kitu, kila mtu ana swaga yake.
Kwa hiyo zile ile
Kuna watu wengine swaga zao wanaikaga vijiti vile. Kuna watu wengine wanavuta sigara. Ushanifahamu? Kuna watu wengine ni kiki zao zile. Kuna siku sizungumzi, ilifanywa interview na superstar mmoja nchi mkubwa sana. Alizungumza siku hizi kuimba ni kitu cha kawaida, hata kikoa unaimba.
Sawa.
Kwa hiyo na yeye akaipata ile fresh akawa anakoa.
Jamaa alizungumza pale Mlimani City pale.
Kwa hiyo na maana na yeye akawa kila nyimbo yake anakoa. Jeshi.
Na ujue wanajeshi walimzuia kutumia jina la jeshi.
Hapana, watu unajua wanazungumza. Watanzania sisi tunapenda kuzungumza vitu ambavyo Watanzania tunapenda kuzungumza vitu ambavyo hatuvijui.
Walimfuata pale nyumbani.
Yeye hajalitukana jeshi, analitukuza jeshi. Kwamba jeshi ni kitu kikubwa cha nchi. Jeshi ni mihimili ya nchi. Kikishindwa mambo yote linaingia jeshi. Ina maana akitaga jeshi, ina maana analipa brandi. Sasa watu watamkataza wapi? Tuzungumze ukweli, atazungumza wapi?
Alishazimwa. Walimzima sasa hivi kabaki na kukohoa na yoyo.
Unajua watu wanazungumzaga vitu. Mbona anajiita Bakhresa? Bakhresa mbona hajamkataza? Yaani jeshi lenyewe mimi najua, naamini hata huyo general wa jeshi anapenda, kwa sababu jeshi ni mtu mkakamavu, jeshi ni mpambanaji, jeshi ni jasiri. Kwa hiyo yeye ni mwanajeshi kwa sababu katoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kajisimamia mwenyewe, ina maana jeshi.
Kwa hapa alipofikia Harmonize kwenye mziki wake, labda ukimwangalia ukimchunguza kiundani zaidi, huwa unampa nafasi ya ngapi kwenye mziki wake?
Harmonize nampa nafasi ya juu kwanza katika wale masuperstar nchi, katika top 10, yupo katika top 10. Sema anahitaji busara, anahitaji kushauriwa, anahitaji utulivu, anahitaji hekima kubwa sana, anahitaji apange timu ya mashambulizi watu walikuwa wana nia safi na yeye. Asipange mashambulizi timu ambayo wanafikiria hela kwanza. Kwanza wapambane ili watafute hela. Hivyo vitu akivifanya atazidi kusonga mbele. Alafu anahitaji alowakosea wote awaombe samani. Anahitaji awe na baba. Kwa sababu gani? Sisemei sana, pengine anaweza kulichukia lakini nazungumza kiukweli. Rayvanny katoka WCB. Lakini bado kabakia Diamond ni baba yake. Umeelewa?
Anaheshimu kule alikotoka.
Na yeye japo mziki lazima ushindane ndio upate nafasi yako. Yeye hata kama hajashindana na Diamond bado atakuwa baba na nafasi yake itakuwa pale pale. Na ndio maana katika mkono wake mpaka leo kamwandika Mondi. Bado baba. Sasa aangalie, kwa sababu unajua kuna vitu vingine, kuna vilana vinakujaga vidogo vidogo kwa sababu ya tulowakosea sisi, alafu tunachukulia vitu vya kawaida. Usishindane na mtu ambaye alikupitisha njia yote, njia ngumu, njia nini, hata kama alikosea. Sasa ndio maana Mwenyezi Mungu katuumba tusameane. Pengine kuna vitu ambavyo, kuna vitu alikukosea vingi, lakini japo vitatu vinne, ina maana vile navyo hajakufanyia. Hata mke mkiachana anaweza kukutukana matusi yote, lakini kuna mazuri wewe umemfanyia. Ushanielewa? Pengine ulimsikia babake, ulimsikia nani, ushanifahamu? Kwa hiyo mimi nataka la kwanza namwambia uliokuombana nao wote naomba urudi nao. Usirudi nao, lakini ukae nao uwaombe radhi. Kila mtu anaweza kupata, anapata, Mungu anampa riziki, anakupa riziki wewe unakupitia wale. Mungu anakupa riziki kupitia wale. Wewe upate wewe alafu wapate wale. Kwa hiyo ina maana Mungu sio mjinga akakupa riziki. Pengine wale nao wana baraka zao. Sasa leo nikisikia mimi mtu kama H Baba kagombana naye, sijui magomvi yao, lakini katika kijamii inaleta picha mbaya. Alafu na yeye ana mashabiki ndani na nje ya nchi, kusini na mashariki, magharibi mote. Kuna wale waliogombana nao wanao wana mikoa yao, kama Chibaba Mwanza, watu wa Mwanza nao wanampenda Chibaba, ina maana warudi nyuma. Watu wa Kigoma wanampenda Mwijaku, na wale wote watampenda yeye.
Ushanifahamu? Mfano kama huyu mdada nasikia Njera wametofautiana. Na yeye ana mashabiki wake watoto wa kike nani, kwa sababu wameenjoy, kwa sababu kawapitisha. Dogo Ibra naye kampitisha na wengine kampitisha. Ushanielewa? Kwa hiyo si kitu kizuri katika maisha kwanza kugombana gombana na watu. Unaweza, kwa sababu mitandao maneno yanaumba.
Nabaki vile vile mtandaoni.
Maneno yanaumba. Kuna maneno unaweza kuwa yakatokezea kumbe tofauti ilivyo. Au wao waliogombana nao wote kumbe wamemkosea yeye. Hilo nataka walielewa tu. Pengine wale waliosikia wametofautiana kumbe walimkosea yeye. Kumbe yeye, lakini katika mitandao inazungumzwa vingine na hawezi kukanusha hizi habari. Umeelewa? Sasa mimi nataka alithibitishie taifa kwamba yeye agombane naye. Kama Diamond alivyomwimbia nyimbo kwamba ugomvi wa mimi na Kiba ni ugomvi wa kugombea mashabiki. Umeelewa? Kutezo letu lilikuwa hili ni dogo tu.
Mzee, kwa hiyo unataka na Harmonize aimbe nyimbo angalau aseme tu kwamba ugomvi wa mimi na Diamondplatnumz ni huu.
Kashaimba sana, kashasema sana. Kwa sababu alisema ile uno linamkondesha Zari. Ushanielewa? Kwa hiyo ina maana bado babake, lakini vita vyao huwezi kufanikiwa, lazima kwanza utengeneze beef. Na beef mziki ni fitna, lakini ndani ya mziki. Kwa hiyo ina maana yeye wale watu wengine anaweza kuwa nao kikawaida.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.